Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Leo ni tarehe 17 ya mwezi wa 8 mwaka 2023. Ni siku nzuri Bwana ameifanya, ni asubuhi iliyojaa wema wa Mungu na upendo wa Mungu sana kwako na kwangu pia. Kabla ya kukuletea ujumbe wa neno la Mungu la leo asubuhi, napenda nikushirikishe tangazo hili fupi juu ya baraka ambazo nataka nikushirikishe. Tutakuwa na mkutano wa Injili kule Kasulu, Kigoma, tarehe 23 mpaka tarehe 27 ya mwezi wa 8 mwaka 2023. Hivyo kama mdau, kama mpenda Injili, kama mpenda kutimiza agizo kuu la Mungu, tunaomba Mungu akisema na wewe, akikugusa moyoni mwako, tusaidie kupeleka Injili kule. Tunahitaji gharama ya kutuwezesha kupata vyombo vya kukodi vya kuhubiria Injili, kutengenezesha majukwaa, lakini pia nauli za wale watu ambao wanakwenda, watumishi wa Mungu kule. Tuko wengi, watu kama 15 hivi. Kutoka Dodoma mpaka kule ni shilingi 45,000 kwa kichwa, kwenda na kurudi kama 90 hivi. Kwa hiyo kama utakula, manake ni kama laki kwenda na kurudi. Hivyo utakuwa umefanya jambo la maana sana kuiwezesha Injili. Tunazo sehemu za gharama, lakini tunayo mapungufu. Mungu akuhimize basi uone kuna wema, na Mungu akubariki. Mungu awabariki watu wote katika jina la Yesu. Amen. Lakini lililo kuu ni hili, nataka nikuletee ujumbe wa neno la Mungu wa asubuhi ya leo, kama nilivyokwisha kusema kwamba ni tarehe 17 ya mwezi wa 8. Basi kabla ya kuleta ujumbe huo, tafadhali naomba tuombe. Baba, katika jina la Yesu, nakushukuru kwa wema wako na fadhili zako nyingi sana. Naomba unibariki mimi, lakini mbariki msikilizaji wangu ili aweze kuelewana na neno lako katika jina la Yesu. Amen. Amen. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu linapatikana katika kitabu cha Marko sura ya 6. Tutaanza na ule mstari wa 45 na kuendelea. Marko sura ya 6 mstari wa 45 na kuendelea. Biblia inasema, mara akawalazimisha wanafunzi wake wapande mashuani watangulie kwenda ng'ambo hata Betsaida, wakati yeye alipokuwa akiwaaga makutano. Hata alipokwisha kuagana nao, akaenda zake mlimani kuomba. Na kulipokuwa jioni, mashua ilikuwa katikati ya bahari, naye yu peke yake katika nchi. Akawaona wakitaabika kwa kuvuta makasia, kwa maana upepo ulikuwa wa mbisho. Hata ilipopata kama zamu ya 4 ya usiku, akawaendea akitembea juu ya bahari, akataka kuwapita. Nao walipomwona anatembea juu ya bahari, walidhania ya kuwa ni kivuli, wakapiga yowe. Kwa kuwa wote walikuwa wamemwona, wakafadhaika. Mara akasema nao akawaambia, changamkeni, ni mimi, msiogope. Haleluya, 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 haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Biblia inasema Yesu alikuwa na makutano akiwafundisha ng'ambo moja ya bahari. Na kwa kuwa muda wake wa kufundisha eneo lile ulikuwa umekwisha, na alikuwa amekusudia sawasawa na ratiba ya mission yake, alikuwa anakwenda kufundisha sehemu inayoitwa Betsaida. Lakini Betsaida ilikuwa ni ng'ambo ya bahari ile ambapo alikuwepo. Kwa hiyo akawalazimisha wanafunzi wake, pandeni chomboni muende huko Betsaida na mimi nitawafuata. Unajua hakukuwa na usafiri kama leo kwamba angepanda ndege, wala kwa sababu ni bahari hakuna ngamia ambaye angepita. Kulikuwa kuna maswali mawili kwa wanafunzi wake. Huyu mwalimu atatumia usafiri gani kuja huko Betsaida wakati mashua haifanyi kazi? Hilo ni swali la kwanza. Kijambo la pili, kwa nini anatuacha twende peke yetu? Tulizoea kutembea naye, tulihitaji kuwa naye. Lakini swali la tatu, huku amebaki peke yake, yakimkuta ya kumkuta itakuwaje? Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini Yesu akawaaga, akawaambia tangulieni, akaendelea Ongea na wale watu akiwaaga pia. Baada ya kumaliza akapanda mlimani kwenda kuomba. Wanasema ile jioni kulikuwa kuna upepo wa mbisho. Watu walikuwa wanatumia, yani upepo wa mbisho maana yake ni hivi, unaelekea kule ambako upepo unakuja. Kwa hiyo kadri unavyokwenda ndivyo upepo unavyokurudisha nyuma. Kwa hiyo ilikuwa ni kazi sana kwa sisi ambao tumewahi kukaa mahali ambapo wanatumia mashua na hizi ngalawa, tunafahamu nini maana ya upepo wa mbisho. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini Biblia inasema kama zamu ya nne, maana yake kama saa 4 usiku hivi, basi Yesu akamaliza kazi yake ya kuomba, akaanza kutembea juu ya maji. Na wakati ule wanabishana na kutumia makasia na kutumia nguvu, wakaona kivuli kinapita. Watu wakaogopa sana, kwa sababu haikuwa rahisi, haijawahi kuzoeleka katikati ya maji muone kizuri. Na kwa bahati nzuri taa kubwa kama zile taa za magari au vipi, kunakuwa kuna kataa kadogo tu kanakowaka kule juu ili kutoa ishara na mwelekeo kwa watu wanaotembea baharini, wajue kuna chombo kinachopita baharini. Kwa hiyo ilikuwa sio kitu cha kawaida kukutana na kivuli. Lakini Biblia inasema wakaona kivuli chake wakafadhaika sana. Lakini Yesu baadaye ikabidi ajitambulishe, akasema msifadhaike, ni mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mimi leo nataka tushughulike na hichi kitu kinachoitwa kivuli. Nilipokuwa mdogo nilikuwa wakati mwingine na mimi nilikuwa ninakimbia kivuli changu. Kivuli chochote kinapoonekana, maana yake kuna taswira au kitu kinachowakilishwa na kile kivuli. Kitu kinachowakilishwa na kivuli. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata Mariamu alipokutana na malaika akamwambia, kwa maana kivuli kitakujilia, kivuli kitaingia kivuli ndani yako, alafu utachukua mimba na utazaa mwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kivuli, kivuli sana kujua nini maana ya kivuli. Kivuli kinawakilisha kitu halisi, na mara nyingi hata tunaposema kuna wachawi wanawakilishwa kwetu na kivuli. Kivuli ndicho kinakuwa kimebeba sura ya taswira na kusudi ya kile kinachotakiwa kifanyike kwenye maisha ya mtu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ukiona kuna jambo lolote linakusumbua, ujue nyuma ya lile jambo kivuli. Kinachokusumbua ni kivuli ambacho kinaletwa kwako na mtu halisi au kitu halisi ambacho kinawakilishwa na kivuli katika maisha yako. Kila unachokiona duniani nyuma yake kuna kivuli au kuna taswira halisi inayoleta mashambulizi kwako au kuleta baraka. Watu waliomwamini Yesu, watu wanapokuja kutushambulia katika ulimwengu wa roho, wanaona kivuli cha Kristo Yesu akiwa pamoja nasi. Tunapokuwa tunatembea kwa ajili ya kufanya mambo yetu, tunaona kivuli. Maana yake ni nini? Ndani ya kivuli kuna uhai halisi. Ndani ya kivuli kuna nguvu halisi. Ndani ya kivuli kuna utu halisi. Kivuli ni ramani ya kitu halisi. Kwa hiyo watu wengi leo wanaodharau vivuli wanashangaa wanaingia katika matatizo makubwa, kwa sababu ulipoona taswira yoyote ambayo ilikuja aidha kwa ndoto au kwa namna yote katika maisha yako yenye utisho fulani, waliona kivuli, lakini nyuma ya kivuli alikuwepo Yesu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nyuma ya kile kivuli alikuwepo Yesu. Biblia inasema mtumishi wa Mungu Petro alikuwa na upako kiasi cha kwamba alipokuwa akitembea watu walitegesha wapi kivuli chake kitakuwa, kwa sababu kivuli huwa lazima kiwe kinaelekea kule ambako jua linapiga kuelekea. Tunaona kivuli chake kilipokuwa kinapita, watu walioweka wagonjwa wakapata uponyaji na nguvu. Sikiliza, Yesu tulio naye ameketi mbinguni kwa Baba yake, lakini kivuli chake kiko ndani yetu. Kivuli chake ndicho kinaleta uponyaji, kivuli chake ndicho kinaleta ukombozi, kivuli chake ndicho kinaleta msaada wa namna mbalimbali katika maisha yetu. Kwa hiyo ukiona kuna aina yoyote ya mapambano, anza kushughulika na kile kitu ambacho kimesababisha hayo mapambano. Unapoona mapambano aina fulani katika maisha yako, maana yake kuna kitu kinacholeta hayo mapambano. Kwa hiyo ujue yaliyokupata sio halisia, kivuli cha ile nguvu inayoleta hayo.
Kwako. Kwa hiyo ni lazima ushughulike nayo. Wanafunzi wa Yesu walipoona kivuli walifadhaika, lakini wakagundua ndani ya kivuli kuna kitu, wakakaza macho yao kutazama. Yesu akaona hana sababu ya kujificha, akajitambulisha kwao, akasema ni mimi. Wakamwingiza ndani. Umeshindwa kushughulika na kivuli kilichokuwa kimekusudiwa kukuletea baraka. Umeshindwa na kushughulika na kivuli kilichokuwa kimekusudiwa kukuletea mabaya. Baraka au mateso ulio nayo ni kwa sababu ulishindwa kushughulika na kivuli ili kupata uhalisia wa picha inayokusudia katika kuyatatua mambo ulio nayo. Mariamu akaambiwa kivuli cha aliye juu kitajaa ndani yako na utazaa mwana. Yesu Kristo siku zote anatutafuta katika kivuli, akituletea kivuli cha neno la Mungu. Neno la Mungu linapokuja kwetu ni kivuli cha Kristo Yesu mwenyewe. Neno la Mungu linapokuja kwetu ni kivuli na nguvu ya Mungu halisi. Kwa hiyo tunapopokea kile kivuli katika neema, tunapokea ushindi na miujiza mikubwa inayotakiwa tupokee. Watu wengi wamekuwa wakihangaika na kusumbuka kwa sababu hawako tayari kupokea kivuli kinacholetwa kwao kupitia neno la Mungu, kinacholetwa kwao kupitia matendo ya Mungu. Mungu anatuwazia mema siku zote. Mungu anatuwazia mema siku zote. Mungu anakuwazia mazuri kila siku. Biblia inasema wanafunzi wake wakafadhaika, lakini Yesu alitaka kuwaonesha nini kilicho na thamani katika maisha yake. Ilikuwa ni alama ya utambulisho kwao, ili waweze kujua ya kwamba yeye anafanya kazi katika njia ambayo wanadamu hawawezi kuijua. Na ndio maana hata alipokuwa mlimani akiomba, Biblia inasema watu wakina Petro walimuona Musa na Elia, waliona kivuli cha Musa na Elia. Kile kivuli cha Musa na Elia waliona kinaongea au wanaongea na Yesu Kristo. Kwa hiyo kile kivuli kilikuwa kimeleta taswira halisi ya udhihirisho wa watu, kwa sababu wale hawakuwa watu wanaoishi, ilikuwa ni kivuli. Hata sisi tunapokea kivuli kile ambacho kimetumwa kutoka mbinguni. Roho Mtakatifu ni kivuli cha nguvu na uwezo wa Mungu ndani yetu unaoweza kututendea chochote tunachotaka. Na ndio maana Yesu akasema nitakwenda ili niwaletee msaidizi mwingine mtakaye kuwa naye. Kwa hiyo tuna kivuli cha Yesu Kristo. Yesu ameketi mbinguni, lakini tunaye Yesu Kristo katika Roho Mtakatifu ambaye ni kivuli cha uwezesho wake Mungu, ili ule uwezo uweze kwenda popote, ili ule uwezo uende kukusaidia chochote, ili ile uwezo uweze kukutetea kila ulipo. Kivuli. Kuna nguvu katika kivuli. Washirikina na wachawi wanafahamu sana siri hii. Kuna kivuli. Haleluya. Kuna mwizi mmoja kule Itigi, Singida, aliwahi kukamatwa. Alikuwa anasumbua watu sana. Alikuwa anawaibia watu, hata wakimpiga risasi alikuwa hawezi kudhurika, wakimkata mapanga haiwezekani. Siku moja kulikuwa kuna askari mmoja alikuwa ameletwa kwa ajili ya kukomesha hizo vurugu zilizokuwa hapo. Baba la Kisukuma pandikizi hili. Lakini walipofika mahali wamemkamata, wamemfika pale, wale watu wakawa wanaona kwamba haiwezekani. Lakini yule askari alikuwa anajua alichofanya, alipiga risasi yake chini kwenye kivuli, na alivyopiga yule jamaa akapiga kelele, na pale pale akakata roho akafa. Kwa nini? Walikuwa wanajua kwamba katika ulimwengu wa roho mtu akichukuliwa msukule, maana yake amefichwa katika kivuli, hamwezi kumuona katika utu wake wa kawaida. Sasa anapotembea, kinachotembea ni kivuli ambacho hamwezi kukipambanua wala kukijua katika macho ya kawaida. Anaweza akakupita ulipokaa, lakini huwezi kuona kwa maana amefichwa kivulini. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo ni lazima tujue kushughulika na vivuli vinavyotuletea matatizo, vivuli vinavyoleta shida, vivuli vinavyotuletea magonjwa, lakini tuvipokee vivuli vinavyotuletea baraka. Roho Mtakatifu amekuja kwetu kama kivuli cha Kristo. Tunaye Yesu Kristo katika roho. Yeye hakuja katika mwili wa damu na nyama kama zamani. Ndio maana akamwambia, tazameni ni mimi mwenyewe, sina mwili, roho haina mifupa wala nyama, ni kivuli. Lakini kile kivuli kinaleta taswira ya uhalisia wa Kristo katika kutenda kwake huko duniani. Mungu akubariki sana. Hebu shughulika na vivuli ambavyo vimetumwa kuleta baraka mabaya, ili ujitoe katika dhiki ama uingie katika baraka zilizokusudiwa na Mungu wako katika jina la Yesu. Amen. Basi Mungu wa mbinguni akubariki sana.
Ninamshukuru Mungu kwa ajili yako kwa sababu tumejifundisha kuhusu kivuli. Yesu anataka tuwe na akili nyingi. Biblia inasema yafahamuni sana hayo ninenayo, kwa maana Mungu atawapa akili katika mambo yote. Tazama na kutafuta akili katika mambo yote, na Mungu wa mbinguni atakubariki sana. Haleluya, amen. Basi asante kwa ajili ya kunisikiliza leo. Ninauliza wale ambao wako tayari kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao, nifuatishe maneno haya. Sema: Mungu Baba Mwenyezi, ninakuamini na kuliamini jina lako. Ondoa jina langu katika kitabu cha hukumu, andika jina langu katika kitabu cha uzima. Nipe furaha na shangwe, nipe ushindi katika Kristo Yesu. Amen. Basi nataka niombe kwa ajili ya watu wote ambao wana matatizo au wana uhitaji fulani. Baba, kwa mamlaka ulionipa kwa jina la Yesu Kristo, na kwenda kinyume na kila kivuli kinacholeta mateso kwa mtu huyo, kinacholeta mateso kwenye ndoa hiyo, kinacholeta mateso kwenye biashara yake, kinacholeta mateso kazini. Kwa mamlaka niliyo nayo ninang'oa magonjwa yote yanayoletwa kwa watu hawa na kivuli, ninayaapisha yatoweke. Ninakwenda kufyeka ile taswira halisi na kuing'oa na kuitupa mbali. Nami ninaamuru kile kivuli cha kimbingu, kile kilichoingia kwa Mariamu akawa mwana, nami ninaamuru kiingie kwa mtu huyo, awe Yesu Kristo katika roho, alete yote yanayotakiwa katika maisha yao, na mtu huyo afunguliwe kutoka katika dhiki yake na awe huru kweli kweli. Katika jina la Yesu ninaomba na ninaamini, amen. Mungu wa mbinguni akubariki sana mtu wa Mungu. Tukutane tena kesho. Lakini wale wanaotaka kuwasiliana na sisi, utatuwasiliana na sisi kwa njia hii. Utatumia namba hii 255 629 620 920 640, 255 629 920 640. Au unaweza ukatuwasiliana na sisi kwa namba hii 255 718 600 557, 255 718 600 557. Mungu akubariki. Kaa umebarikiwa katika jina la Yesu. Amen.